Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel where guys, kuna huyu dem mwenye alipatanga ajali Saudi Arabia, walikuwa wanatoka haba wakielekea Riyadh. Sasa huyu dem anaitwa Lorna Chebet. Lorna Chebet amekaa tu Saudi Arabia, I think ni 3 months if I'm not wrong. Sorry, 3 years na ni Kemboi. Na sasa kuna blogger mwenye after sasa Lorna Chebet kukufia Saudi Arabia na tukapata hiyo habari, kuna blogger mwenye ameenda kwa boma ya kina Lorna Chebet huko Uluyani. Huyo blogger akaenda akachukua video ya nyumba ndani na nje na background ya kina Lorna Chebet. We sasa kwa kina Lorna hata hakuna kiti ya kukalia, hata hakuna kikombe ya kukunywa maji. Sasa Wakenya wameshambulia Lorna Chebet, yaani akiwa mkufi hivyo. But mimi niko na maoni. Mimi sitaongelelea kuhusu Lorna Chebet na sitaongelelea familia yake kwa sababu hiyo ni family issues. Kuna wazazi wengine hata ukiwafanyia vitu zingine hawananga asanti. Na mimi nasemanga kuna sababu kwa nini. Lakini hii mambo ya Saudi Arabia imetuletea mambo mingi sana. Ukiangalia pia kule kwa kina Catherine Nyaga Wawira pia kuna waka moto. Pia yeye amekaa Saudi Arabia 17 years, hajawahi jenga kwao, hajawahi fanya kitu. Yaani ukiangalia hawa makemboi, yani ni wale watu ukiwaangalia hivi wanakaa tu mapesa, ni watu wenye wamejipaka mafuta, ni wazuri, wamenona, wamejiweka vizuri. Lakini ukiangalia kwao manze, eish, wanatuaibisha bana. Okay, acha nirudi kwa kina Lorna Chebet. Mimi nimesikia vibaya sana kwa sababu ya huyo blogger. Yale amefanya, I wish I was alive, I would have sued that person, that blogger. You don't have any permission. Yani alikuwa anaingia kwa nyumba. Sasa nyumba za huko Uluyani ni zile zinajengangwa na matope, si mnajua zile zinajengangwa na matope alafu mbao. So kwa kina nyumba ya kina Lorna Chebet, yani matope imetoka toka hivi, imetoka hivi, ile kitu imebaki ni hizo mbao, na walikuwa wananyeshewa kukinyesha. Sasa yani huyo blogger alikuwa anaenda mpaka anazoom, mpaka anazoom viti zenye ziko huko. Ya, hey. Yani what that blogger did was totally wrong. Ukienda pale kwa kina Lorna Wepukulu, anaitwa Lorna Wepukulu, utaona vile Lorna anajaribu after sasa kuona hiyo video vile anajaribu kuambia makemboi wajenge kwao. Na pia ukienda pale kwa Sarah Brain, kuna watu kadhaa wenye wameongelelea Lorna Chebet manzi, jue wazazi my friend wanakaa ni kama sijui nini. Na mtu ni kemboi, na ukiangalia huyo mtu akona, yani anakaa boss lady na anaishi Saudi Arabia alafu ni kemboi. But mimi naweza sema maybe Lorna amekaa sana bila kupata job, ama inaweza kuwa ni nini, ndio maana hajafanya kitu kwao. Lakini 3 years manzi ni mingi ukiwa una kazi. Lakini manzi makemboi wacheni kutuaibisha. Yi, mbona mimi niko na marafiki zangu makemboi na madalala wenye wamenunua mpaka maploti, wamejenga kwao, wameweka wazazi vizuri. We, hata kama mnasema wazazi saa zingine huwa wana kiburi, wazazi wengine hawana asanti. Parents will always come first. Mzazi ni kama Mungu wako wa pili. Mzazi ndio atakubariki na mzazi ndio atakulaani. Manzi mimi afadhali nikuwe chokoraa, lakini nijengee wazazi wangu hata kama ni karoom. Just a single room. Eish, Lorna Chebet, we are sorry for that, but we nimeona pia nani, anaitwa nani? Huyu Kemboi anaitwa nani? Senje Mdaku wa Gulf, pia yeye akilia after kuona vile kwa Lorna Chebet kunakaa.
But mimi ningetaka kusema vitu zingine zinafanyikanga na sababu, na vitu zingine guys, yani zikifanyika tukue tuna learn some lessons. We? Yani guys, mimi nimeshindwa kuelewa kabisa. Like no, no guys, tuangalie wazazi. Hata kama hutapea mzazi wako pesa, yes, I know kuna wazazi wengine huwa wanajengewa nyumba, wanakuja wanasema, "Oh, sitaki hii nyumba, bomoa." Lakini jenga, jenga abomoe. Jenga hata single room peke yake. Jenga single room, jenga choo, jenga bathroom. Hivyo tu. Akitaka kubomoa abomoe. Lakini kukalisha wazazi huko, wazazi wamekuzaa, umefika mahali umefika, mpaka umefanikiwa, umepanda ndege, alafu unaachanisha wazazi hivyo. How we? Hata hao wazazi kweli walikuwa wanatumiwa kitu. And again, is he the firstborn of that family? Is she the breadwinner of that family? Because we, I'm totally confused. Manze, aish, mimi afadhali nikae Saudi Arabia, hata kama nitaongeza contract, lakini nihakikishe nimejengea wazazi wangu single room. Wakitaka wabomoe ama wasibomoe. Ai, Wakenya tuangalie wazazi. Wakenya wenye wako majuu, especially madalala na makemboi. Manze, tuangalie wazazi. Wazazi ni Mungu wetu wa kwanza, wa pili. We? Tena to make the matter worse ni madem. Madem sisi ndio tunafaa kuwa tunainua boma za wazazi wetu ama ni machali. We? Hata kama mnasema saa zingine wazazi ni wabaya, msiwaachilie to that extent. Mimi sina ubaya na sijasema, yani mimi sina ubaya na sijasema Lorna alifanya vibaya. Maybe ako na sababu zake kwa nini hakujengea wazazi. But huyu blogger anafaa ashikwe. Huyu blogger is very stupid. How dare is he anaenda kuchukua video kama hizo, alafu anazipost kwa TikTok, anazipost YouTube, Facebook, kila mahali. Yaani watu wanaomboleza, wewe ni kama umeenda hapo kufurahia, ati mpaka unaonyesha vitanda vile zinakaa. Eish! Unaingia mpaka kwa bedroom manze. Ai! Huyu blogger amenibore, nimesikia vibaya. Kama sio yeye kuleta hiyo story kwa mitandao, Lorna angepata hii aibu yote, na mnajua mtu ashakufa ni mkufi, watu wanaomboleza. Aish. Anyway guys, what do you think about it? Before you comment, enda watch hizo video za watu vile wanachongoa Lorna, alafu ukuje hapa. Mtu ajuangi ya kesho bana. Anyway, Team Strong, I wish you all the best and may your prayers be answered in Jesus' name.